Leo tarehe 9 mwezi wa 8 2024, ndugu yetu Zawadi Mwaibako ameponea kutekwa na watu wasiojulikana, na ni baada ya kutoa ile klipu aliyosema kwamba kijana huyu Yusuf Chaula aliyepotea au aliyetekwa na watu wasiojulikana, alisema kwamba tumuulize kwanza yule kijana wa Kagera yule Faisi aliyesema kwamba watu kama hawa tukiwapoteza jeshi la polisi msiwatafute, kwamba aulizwe kwa alikuwa anaongea vile, alikuwa anamaanisha nini na kwa nini aongee kauli kama ile ya kuzusha au ya kuleta taharuki kwenye jamii. Na leo amepigiwa simu na ametafutwa na mtu ambaye hatujui ni nani, akamwambia kwamba nina mgonjwa hospitali, kunaomba uje muone mwanangu na umuombee. Baada ya kumuuliza akadai kwamba njoo tu, ukiniona wewe utanitambua. Na baadaye kuwa katika mazingira ya kazi kuwepo na kukawepo gari ambalo halieleweki, waliomo hawaeleweki na mazingira mengi ya utata, lakini hajatekwa. Na tunajua kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Wewe utakufa na yeye atakufa na mimi nitakufa.